Tatizo la kwanza ni hilo. Vijana wa Kiislamu, tunaposikia adhana tukimbilie kama tunavyokimbilia mechi za mpira. Wallahi leo kama kuna mechi saa 8 usiku, kijana yuko tayari, Mola wake anateremka mbingu ya kwanza ya dunia, anasema nani mwenye matatizo kadhaa nimsaidie, nani anayeumwa nimponye, nani mwenye njaa nimshibishe. Yeye yuko hivi, aya aya, anashangilia mpira na Allah anamuona subhanahu wa ta'ala. Salatul jamaa, ili tuweze kufaulu na kufanikiwa, tuwe kama wema waliopita, tukamatane na salatul jamaa. Ati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illa Allah وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله اشهد انه بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وكشف الله به الغمه وجاهد في الله حق جهاده حتى اتاه اليقين وتركنا على المحجه البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها الا هالك فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا معكم في مسجد السلام أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند السلام، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. موضوع محاضرتنا في هذه الليلة المباركة إن شاء الله، وفي هذا المسجد المبارك إن شاء الله، سنعيش مع مشاكل الشباب. Anwani ya muhadhara wetu katika msikiti huu Masjidu Salam, tutaishi na matatizo ya vijana. Khamsa mushkila min mashakili shababina alislami, ni matatizo matano miongoni mwa matatizo ya vijana wetu wa Kiislamu. Ayuha shabu almuslim, i'lam ilman yaqinan anna ash-shabba lahu ahammiya adhima fi islamina al-azim. Ewe kijana wa Kiislamu, huna budi ya kukumbuka ya kuwa kijana ana nafasi adhimu kabisa katika Uislamu. Ashabu almuslim lahu dawrun adhim wa makana adhima fi islamina alazim. Uislamu unavomtazama kijana, unamtazama katika mtazamo wa kipekee kabisa.
Alislamu yahtajuka ayuha shab, Uislamu unakuhitaji sana na umekupa umuhimu mkubwa sana na una nafasi ya pekee katika Uislamu wetu. Walidhalika idha nadharna ila tarikhina alazim nara anna alladhina qamu ma'a nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam innahum kanu shabab. Tukisoma historia ya Uislamu tutagundua ya kuwa waliosimama na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bega kwa bega hatta wasala ilaina alislamu, mpaka Uislamu umeweza kutufikia hapa tulipo, ni vijana watupu, japokuwa watu wazima walikuwepo, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwatumia vijana. Mmoja ya wanafalsafa wa Kiislamu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa siasa aliyopewa na Allah jalla fi ulah, aligundua vijana wanne akiwaweka karibu ataweza kufanya muujiza za hali ya juu. Akamtazama kijana anayeitwa Abdullahi ibnu Abi Quhafa ambaye maarufu kwa jina la As-Siddiq, Abu Bakar As-Siddiq, sahaba aliyetajwa ndani ya Qur'ani takriban mara 4 au mara 5. Sura ya 9 At-Tauba aya ya 40 alitajwa, idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana faanzala Allahu sakinatahu alayhi. Sakina iliteremshwa juu ya mtu mmoja tu ambaye alikuwa ni Abu Bakar As-Siddiq. Walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, kama ilivyokuja katika suratu Az-Zumar. Alladhi jaa bis-sidqi huwa Muhammadun walladhi saddaqa bihi hatta summiya siddiqan huwa man? Huwa Abu Bakar. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, katika suratu Nur ilipoanza, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba, pindi mmoja ya watu alipochangia kumchafua Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, Abu Bakar alipogundua hata wewe mimi ninakusaidia siku zote ulikuwa ukichangia kuchafua familia yangu, akasema sitokulisha tena. Lakini Qur'ani ikamkemea Abu Bakar As-Siddiq. Alichofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuolea Abu Bakar, ili Abu Bakar akija wakati wowote nyumbani kwake akimkosa bwana Mtume, Abu Bakar awe ana uhuru wa kuingia ndani, kwani ndani kuna nani? Kuna mtoto wake. Akamtazama Al-Faruq, Faruqul Umma wa Imlaqul Islam, Umar ibn al-Khattab, alladhi qala fi haqqihi ajazat an-nisa'u an yalidnaka Umara. Ni sahaba ambaye wanawachuoni wanasema wanawake wote wameshindwa kumzaa mwanamume kama Umar ibn al-Khattab. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuolea Hafsa, kumweka karibu kabisa. Alipomtazama Ali ibn Abi Talib na Uthman ibn Affan, akawagundua ni watoto wadogo bado hawakuoa, vipi atawaolea? Ikabidi yeye awaozeshe. Walidhalika zawaja min ithnaini zawaja min ithnaini wa zawaja ithnataini au wazawaja ithnaini, aliwaolea wawili na akawaozesha wawili. Akampa Ali ibn Abi Talib Fatima na akampa Uthman watoto wawili katika watoto wake. Alipompa wa kwanza akafariki, akampa wa pili akafariki, akamwambia laiti ningelikuwa na watatu hakuolewa, la zawajnakaha ya Uthmanu, tungelikuozesha ewe Uthman. Kwa hivyo ndugu zangu, ukitazama Mtume sallallahu alayhi wasallam katika utabiri ambao aliutabiri ilivyokuja katika Musnad ya Imamu Ahmad na katika baadhi ya vitabu vya As-Sunan, Anasema sayablughu hadha ad-dinu ma balagha al-lailu wan-nahar, dini hii ya Uislamu utafika kila pahala ambapo usiku unafika na mchana unafika. Ni pahala gani ambapo jua haifiki au mwezi haufiki? Ukitazama kwa haraka haraka, al-ashara al-mubashshara bil-janna, masahaba 10 waliobashiriwa pepo, timu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walikuwa vijana watupu. Walidhalika ukiwatazama ashabul kahfi na mambo walioyafanya makubwa, na Allah akawalaza katika pango takriban miaka 309, na Allah akasema nami ndiye nilikuwa nikiwageuza. Baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wakasema walikuwa wakilalia upande wa kulia miezi 6, anawageuza tena upande wa kushoto miezi 6. Qur'ani ikawasifu ikasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hawakuwa isipokuwa vijana vijana waliomwamini Mola wao, nasi tukawazidishia uongofu. Ibrahim alayhi salam qama biamaliya adhima kabira, amaliyati taksir al-asnam. Ibrahim alayhi salam aliamka, katika hadithi imekuja maisha yake amesema uongo mara tatu. Khalilullah Ibrahim alladhi thabata fi tarikhina alislami annahu huwa a'zamu al-anbiya'i war-rusuli ba'da Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba Nabiyullah Ibrahim ndio nabii mtukufu kuliko wote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moja ya uongo aliyosema katika suratu Safat, walipotaka kumwalika aende nao katika kusherekea baadhi za ayadu za kishirikina, akasema fanadhara nadharatan fi nujum faqala inni saqim. Akajifikiria kama vile anatafuta jibu la kuwapa, akatazama kidogo juu, anaangalia nyota, anatafuta jibu, akasema leo ninaumwa, siwezi kwenda kokote. Alijua ya kuwa wataondoka na wataacha miungu yao ili aweze akaingie mule ndani akawashughulikie. Uongo wa pili, alipokuwa akivuka na Bibi Sara mke wake moja ya miji, mfalme wa mji ule alikuwa na tabia, mke wa mtu anamtamani na anakunyang'anya, lakini ukisema ni dada yangu anakuachia. Ibrahim anaulizwa yule mama ni nani? Asema ni dada yangu. Mpaka mkewe akawa na hofu, umenita dada, kutakuwepo na ndoa? Akasema Muislamu ndugu yake Muislamu, japokuwa mke wangu bado ni ndugu yangu vile vile. Uongo wa tatu, Ibrahim alayhi salam, Qur'ani ilivyosema katika Suratul Anbiya, faja'alahum judhadhan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Aliwamaliza na kuwavunja vunja masanamu yote na akambakisha kubwa la masanamu, awatie akili kidogo wajirudi. Walipokuja wamesema man fa'ala hadha bialihatina innahu lamina adh-dhalimin, ama hakika aliyefanya kitendo kibaya kama hichi juu ya miungu yetu ni mtu dhalimu nambari moja. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Akatokea mmoja wapo akasema tumepata kumsikia fatan, kijana mmoja anaitwa Ibrahim akiwataja taja vibaya miungu yetu. Qalu fa'tu bihi ala a'yuni nnasi la'allahum yashhadun. Ibrahim alipoletwa akaambiwa man fa'ala hadha bialihatina, akasema nini? Bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Nyinyi mnaniuliza mimi, muulizeni kubwa lao huyu. Huyu mmemwacha muda mrefu bila ya msosi, inaonekana alisikia njaa, ilibidi awale wenzake wote. Muulizeni huyu, waulizeni hawa kama wana uwezo wa kutamka. Mahallu shahid, Qur'ani imemsifu alipoamua kufanya shughuli kubwa kama hiyo ya kuvunja masanamu. Qur'ani imemwita kwamba ni kijana. Alikuwa kijana, ana nafasi kubwa kabisa katika Uislamu. Walidhalika fi sahihaini jaa alhadithu almaruf min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa ardah, hadithi ambayo sote tunaifahamu. Hadithi imekuja katika Bukhari na Muslim.
Ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, sab'atun yudhilluhum Allahu yawma alqiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu wa aina saba Allah atawavisha siku ya Kiyama kivuli, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Allah aturuzuku kivuli siku hiyo insha Allah. Katika watu saba waliotaja, washabun nashaa fi ibadati rabbih, na kijana aliyekulia katika ibada, katika taa ya Allah jalla fi ulah, kijana ambaye nguvu zake, damu yake, uhensamu wake unamruhusu kufanya chochote kile, lakini akasema laqad talaqtuki ya dunya thalathan la rajaata fiha, ewe dunia nimekupa talaka tatu, mimi sina haja na wewe. Huyo lazima Allah ampe zawadi ya kwanza mbele ya watu wote watakapounguzwa na jua, yeye ana kivuli kwa sababu ya kutumia ujana wake vizuri. Wa fil hadithi sahihi sarihi, na katika hadithi iliyo sahihi iliyo wazi kabisa, lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i khisalin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kamwe unyayo wa mja siku ya kiyama hautonyanyuka kwenda peponi au motoni mpaka kwanza mtu aulizwe maswali manne. Katika yale maswali manne, an umrihi fima afnah, umri wako umeumalizia katika pahala gani? Jambo la pili, wa an shababihi fima ablah, ujana wake aliuingiza katika majaribio gani? Jambo la tatu, wa an malihi min aina iktasabah wa fima anfaqah, mali yake ameichuma katika njia gani, ya halali au ya haramu, na ameitoa katika njia gani? Ama jambo la mwisho, wa an ilmihi madha amila bih, ilmu aliyompa Allah ameifanyia kazi gani? Kijana ndo atakayeulizwa juu ya ujana wake. Ina maana hata wazee na wao wataulizwa juu ya kipindi cha ujana, kuonyesha kwamba hichi kitu ni kikubwa sana na ni zawadi kubwa kabisa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa hapa alipotufikisha tukawa katika umri ya ujana, na hasa tukawa tunadumu katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mashakilu shababi ayuha almuslim, khasa shababu asrina, matatizo ambayo yanawakabili vijana wetu wa Kiislamu hasa katika zama hizi. Ama hakika ni matatizo mengi, changamoto ziko nyingi, lakini zile ambazo leo nimependa niziwasilishe kwenu ni matatizo matano tu ambayo tunayo sisi kama vijana wa Kiislamu. Na tunapozungumza hivyo hatuna maana ya kuwa vijana wote wa Kiislamu wameoza, bali wako vijana masha Allah bado wapo katika mstari, na wako ambao kidogo wana mitihani. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao wapo kwenye mitihani awahidi katika njia iliyokuwa ya kheri. Tatizo la kwanza kabisa miongoni mwa matatizo ya vijana wetu wa zama hizi, shababu al-asr, at-tafrit fi salawat. Jambo la kwanza kabisa, kupuuza salah, kama alivyosema mmoja ya wanawazuoni wa Kiislamu akiwazungumzia baadhi ya vijana waliodata, akasema la ya'rifuna min ad-dini illa ismah wala min al-Qur'ani illa rasmah, as-sunnatu 'indahum bid'ah wal-bid'atu 'indahum sunnah, al-munkaru 'indahum ma'ruf wal-ma'rufu 'indahum munkar. Kisha akasema hammuhum butunuhum wa qiblatuhum mubarayat al-kura, la yusalluna wa idha sallu Au wa idha sallau la yuqimuna salata wa idha aqamuha la yusalluna fi jamaa. Kisha akasema la ya'buduna Allaha illa fi Ramadan. Baadhi ya vijana wa Kiislamu, baadhi kwa masikitiko makubwa kabisa, hakuna wanachokijua katika dini yao isipokuwa jina tu la Uislamu, na hakuna wanachokifahamu katika Qur'ani isipokuwa maandishi yake tu. Nakumbuka siku moja maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, nilikuwa nikipita, kuna kijana amenisimamisha akiwa ameshika kitabu kikubwa kabisa cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ameshika mjalad wa 11. Anataka kuniuliza kuhusiana na kitabu hicho, kuna swali linamsumbua. Nikamuuliza, Suratul Masad umefika? Akaniambia, bahati mbaya mimi Qur'ani sijafika mbali, nimeishia juzu amma. Suratul Masad nafikiri ndio sura ambazo zilinipiga chenga, sikuifikia bado. Sio huyo peke yake, msiba uliopo zama hizi wa vijana wa Kiislamu, wallahi thumma wallahi, umsimamishe akutajie asma'u suwaril Qur'an, majina za sura za Qur'ani tu, akutajie tu sura ya kwanza Al-Baqara, Ali Imran, Al-Maida, An'am, twende mpaka mwisho. Tena hii juzu amma sura zenyewe majina yake hatujui. Nikamwambia hebu nisomee tabbat yada abi lahabin wa tab, akasoma mpaka mwisho, kaishia fi jidiha hablun min masad. Nikamwambia shekhe, uliniambia sura hii hujaifikia. Anasema tatizo jina limenipiga chenga, kwamba sisi tumezoea kuita tabbat yada. Amma yatasaalun ni suratu Naba, suratul A'la, majina tu majina, acha kuijua Qur'ani, acha kuihifadhi, majina tu, taja ya kwanza mpaka 114 kama ilivyoandikwa katika mashaf, jina lake jina fulani. Kazi kweli kweli. Nikamwambia kuna suratul Mu'min na kuna suratul Mu'minun. Mu'minun na Nur ni juzuu moja, zipo karibu na Anbiya na Haji. Baadhi za sura hizi mbili mbili ikawa juzuu moja moja. Suratul Mu'min nikamwambia Ghafir inajulikana kwa jina la Ghafir au kwa jina la Suratul Mu'min. Nikamwambia ndugu yangu, hichi kitabu nenda kakiweke ndani, ittajih ila kitabillah, elekea kuisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akawazungumza vijana wa zama hizi, shekhe yule akasema vijana wa zama hizi sunna wao kwao ndio bid'a na bid'a wao kwao ndio sunna, mema ndio mazuri kwao, mema ndio mabaya kwao, na mabaya ndio mema kwao. Hamu yao ni kula. Sasa hivi ukitoka hapo ukaenda Forodhani utawakuta wamejazana, wanatafuta msosi. Kibla chao ni mpira, football. Mtihani ambao zama hizi atakayeokoka kupenda upuuzi ule, hakika atakuwa ni katika wachache ambao Allah ameamua kuwarehemu. Au hamjui kwamba ule ni upuuzi? Leo hii kijana wa Kiislamu anamshabikia Beckham, Ronaldo, Ronaldinho, kafirun mushrikun billah. Kabla ya kuingia uwanjani anatangaza ulimwengu mzima, anasema waungu wangu watatu, anabusu ardhi, anafanya hivi. Wewe unasema yes, sasa huyu atatuokoa leo. Tena kocha akachelewa kumweka, atakuokoa mtu anayesema Allah wako watatu. Kisha akasema vijana wa zama hizi hawako tayari kuswali, na wakiswali hawasimamishi sala, na wakisimamisha sala hawako tayari kuswali salatul jamaa. La yaabuduna Allaha illa fi Ramadan, na hawako tayari kumwabudu Allah isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu. Salatul jamaa allati qala anha habibuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, salatul jamaati afdalu min salati lfadhi bi 27 daraja. Salatul jamaa ni bora kuliko sala yanaiswali mtu mmoja kwa daraja 27. Wa fi sahihi Muslim Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad hamamtu an amura rajulan an yusalli binnas thumma akhruja ma'a qaumin fa uhriqa buyuta man la yahduruna aljumuata au aljamaat au kama jaa. Anasema ninatamani Mtume Muhammad nimteue mmoja wenu aje kuswalisheni hapa, kisha mimi nichukue kikundi twende tukazunguke nyumba hadi nyumba, niunguze nyumba za wale ambao hawako tayari kuja Ijumaa wala salatul jamaa. Salatul jamaa allati ma tarakaha nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam hatta wa huwa fi akhiri lahadhati hayatihi. Katika uhai wake wa mwisho mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akizinduka, alikuwa akipoteza fahamu kuanzia Jumamosi, Jumapili, siku hadi siku akawa anazidiwa, lakini wallahi akizinduka anabebwa anakwenda kuswali na masahaba nyuma ya Abu Bakar As-Siddiq. Amepata kuswali sala 17, Abu Bakar akiwa imam, Mtume Muhammad akiwa maamuma. Salatul jamaa allati tu'ina Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa huwa yusalli fi salati al-jamaa. Umar ibn al-Khattab sababu ya kifo chake amekufa akiwa katika mihrab. Abu Lu'lu'a Fairuz al-Majusi alipoweza kupenya katikati ya safu za masahaba, akaja akamchoma 6 taanat, mara 6 kwa kisu ambacho kina sumu, na Umar akadondoka. Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah akaja akamalizia sala. Angalia masahaba wa Mtume Muhammad. Zama zetu leo imamu ndo apigwe mbele, basi adui hakigeuka nyuma, msikiti mzima kwa upe, watu tumeshatimka siku nyingi. Na wengine hawakujua kama Umar kuna lolote limemtokea mpaka baada ya kusikia sauti imechenji, kisomo tena sio cha Umar, cha Abu Ubaida, wakawa wanashangaa. Lakini falamma afaqa, alipozinduka, atadruna ayuha almuslimun ma awwal sualin saalahu amirul mu'minin, suali la kwanza aliwauliza masahaba, hal salla almuslimuna alfajra, hivi Waislamu wamefanikiwa kweli kumalizia salatul fajr? Umar haulizii kulikoni, kipi kimenikuta, nani kanichoma, nani kanidhulumu, nani kanifanyia haya? Hakusema, anauliza salatul jamaa. Mwanaye Abdullah ibn Umar anasema, ya abatah, ewe baba yangu, Allah akurehemu, wewe tena upo katika sakaratul maut, Allah hatakuuliza. Anasema ninachelea siku ya kiyama nitaulizwa salatul jamaa, salatul fajri siku fulani imeshindwa kukamilika kwa sababu wewe Umar ulichomwa. Hivi Allah anaweza kumuuliza swali hilo? Hawezi kumuuliza, hana dhambi yeye. Lakini Umar alichelea alipoambiwa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah ndiye aliyemalizia, mpaka alipomtamkia mimi ndiye nimemalizia, akasema swali la pili, famani alladhi ta'anani, ni nani sasa aliyonichoma mimi kwa kisu? Nani aliyenidhulumu kiasi hichi? Alipoambiwa ni majusi ambaye hajawahi kusali maisha yake, farafaa yadaihi ila samai qaila, kanyanyua mikono yake mbinguni anasema, alhamdulillahi alladhi ja'ala masra'i wa masiri ala yadi rajulin lam yasjud lillahi walau marratan wahida. Namshukuru Allah ambaye anajalia kifo changu leo kinasababishwa na mtu ambaye maisha yake hajawahi kumsujudia Allah hata mara moja. Angeniua Muislam ingelikuwa kungelikuwepo na kesi kubwa pengine, lakini hapa alhamdulillah, na Umar ibn al-Khattab ikawa sababu ya kufa kwake. Said ibn al-Musayyib ahadu salafina salih, ni mmoja katika wema waliopita, kijana kama wewe na mimi. Wakati lamma hadaratuhu alwafatu, umauti ulipomkaribia, anakufa, yupo katika sakaratul maut, watu wakawa wanamwambia hivi punde utakutana na aliyekuumba, atakuhoji live. Hivi unajiamini? Amali gani unayojiaminia sana?
Akasema ma min amalin arjuhu ba'da la ilaha illa Allah. Anasema baada ya tauhidi yangu, baada ya la ilaha illa Allah, amali ya pili ambayo ninaitegemea sana, annani ma fatatni salatul jamaati 40 sana. Miongoni mwa mambo ambayo nitajitetea kwa Mola wangu, miaka 40 mimi salatul jamaa, tena katika takbiratul ihram ya kwanza kabisa mimi sikuwa mwenye kuikosa miaka 40. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam imethibiti kwake katika hadithi ambayo al-Imam al-Albani ameisahihisha katika Sahihul Jami', anasema mtu yoyote ambaye atafanikiwa kusali salatul jamaa sala 40, tena anawahi takbira ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala atamwepusha na mawili, atamwepusha na adhabu ya moto na atamwepusha na gonjwa la unafiki. Hebu niambie mimi na wewe, toka alfajiri ya leo mpaka hapa tulipo tumemaliza maghrib, wangapi waliosali salatul jamaa wakawai mstari wa kwanza takbiratul ihram? Kama ambavyo tukisikia leo Brazil wameingia katika Unguja hii, mtu yuko tayari saa 4 asubuhi kufunga duka lake na akawahi kukaa katika kiti cha VIP. Akatokea mwendawazimu mmoja katika uwanja wa taifa wa Dar es Salaam akasema nitavunja rekodi mimi. Maskari kidogo wakawa wameshughulika na mpira wakaghafilika, akachomoka akaenda kumpa mkono dada yake. Mnajua nyinyi, hamjui, mtakuniambia eti Sheikh Said hawajui Waislamu wa Unguja?
Wanajua, lakini wanacheka, wanaelewa Kiislamu. Wakiwajulisha zaidi mwenyewe.
Ndugu zangu Waislamu, tatizo la kwanza kabisa salatul jamaa. Alhamdulillah, vijana zama hizi wanajitahidi. Tulivyokuwa zamani na sasa tofauti. Wengi wetu Allah ametuhidi na aendelee kutuhidi. Tunasali alhamdulillah. Zamani misikiti ilikuwa ikijazwa na wazee, lakini sasa hivi wanasema Waswahili ngoma draw, au wazee wanaweza kupigwa bao. Lakini salatul jamaa tunawahi. Law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i wama fi as-saff al-awwal, kama ilivyokuja katika Riyadhus Salihin, laiti watu wangejua ubora wa adhana, kuitika adhana haraka na kuja kuswali katika safu ya kwanza kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na wakawa hawana namna ya kuzifikia safu ya kwanza isipokuwa kwa kupiga kura, basi watu wangelikuwa tayari wapige kura kwamba kesho Jumamosi mimi ndio zamu yangu kukaa safu ya kwanza. Lakini tathmini inaonyesha leo hii mtu atatafuta maeneo ya karibu karibu na mlango, salamu ya kwanza ya pili yeye mbio, au atatafuta feni iko wapi, au AC iko wapi, au dirisha liko wapi. Hana mpango na safu ya kwanza. Walaqad jaa hadithun dha'afahu ba'du ulamaina walakinna ba'dahum yusahihu hadha alhadith. Imekuja hadithi baadhi ya ulama wanaitia dosari na wengine wanasema ni hadithun sahih au hadithun hasan. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi alawwal, Allah na malaika wake wanawasalia wanausali safu ya kwanza. Safu ya pili wakapata wivu wakasema wa ala safi thani, sisi wa safu ya pili vipi? Akarudia mara ya pili, Allah na malaika wake wanawasalia safu ya kwanza. Wakasema safu ya pili na sisi vipi? Akarudia mara tatu. Mara ya nne akasema wa ala safi thani. Nakumbuka doktor mmoja Kisuudi anaitwa Aidh ibn Abdullah Al-Qarni, mmoja katika vijana wasomi katika ulimwengu wa kisasa wa Kiislamu, na ni mtu mwenye fani ya hadithi, muhaddith fi asrina hadha. Aliwahi kutamka ibara au kunukuu baadhi ya hikaya fulani ya mtu mmoja katika wema waliopita. Alikuwa yupo katika sakaratul maut, wema waliopita. Akasikia adhana, akawaita watoto wake akawaambia, Mimi ni nani kwenu? Wakasema khairu abin, baba bora kabisa, mzazi ambaye umetutendea mengi mazuri. Akasema na kuombeni munibebe. Yupo kitandani miaka na miaka, lakini sijui siku hiyo imekuwaje, adhana iliangukia katika sikio lake. Akasema nibebeni, nipelekeni msikitini nikasali, siwezi kusikia hayya ala salah, hayya ala alfalah, mimi nikawa nalala. Wakamwambia qad adharaka Allahu, Allah amekupa udhri wewe, hatokuuliza wewe, upo katika dharura. Akasema mkitaka radhi yangu nipelekeni nikasali safu ya kwanza leo. Tutakulaza safu ya kwanza kama maiti, utaharibu safu, safu haitonyoka, wewe umelala. Anasema nipelekeni, akapelekwa, wakamweka katika safu ya kwanza. Falamma dakhala fi sajda al-akhira, alipokuwa katika sijda yake ya mwisho, fafadat ruhuhu ila almaliki alallam, roho yake ikaondoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amekufa hali ya kuwa amesujudu. Vijana wa zama hizi wangapi ambao wanakufa katika uwanja wa mpira? Wangapi ambao wamekufa anang'ang'ania kifua cha mwanamke wa haramu? Wangapi wanakufa akiwa katika ajali ya gari na huku mziki uko juu kabisa, tena tarab, tena anasema si mimi wa kwanza kupewa, wengi wamejaliwa, nitadumu naye kwa nguvu za Manani. Manani Alhannan Almannan, unataka kudumu kwenye zinaa kwa nguvu za Manani? Anakufa na mziki unalia na malakul maut ananoti kabisa kwamba kifo chake amekufa kifo kibaya kabisa. Tatizo la kwanza ni hilo. Vijana wa Kiislamu, tunaposikia adhana tukimbilie kama tunavyokimbilia mechi za mpira. Wallahi leo kama kuna mechi saa 8 usiku, kijana yuko tayari, Mola wake anateremka mbingu ya kwanza ya dunia, anasema nani mwenye matatizo kadhaa nimsaidie, nani anayeumwa nimponye, nani mwenye njaa nimshibishe. Yeye yuko hivi, aya aya, anashangilia mpira na Allah anamuona subhanahu wa ta'ala. Salatul jamaa, ili tuweze kufaulu na kufanikiwa, tuwe kama wema waliopita, tukamatane na salatul jamaa. Tatizo la pili miongoni mwa matatizo ya vijana wetu, dhiya'ul waqti, kupoteza wakati, ambapo ratiba yake inaonyesha kuanzia alasiri akishatoka yeye anarudi saa 4 usiku au saa 5. Muulize ulikuwa wapi, anakwambia kwa washikaji, jobless. Ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam amewakataza masahaba kukaa jobless. Iyakum waljulusu fi turuqat, epukeni kabisa kukaa jobless. Wakasema ma lana bud innaha hiya majalisuna natahaddathu fiha. Mtume, sasa tunapata ugumu, tumeshazoea, ndio pahala tunapokutania tunajifurahisha. Akasema ikiwa mnang'ang'ania mpaka mukae, basi ninakupeni masharti matano. Wewe kijana wa zama hizi unapokaa jobless, masharti matano haya unayazingatia? Sharti ya kwanza kabisa nasemaje? Ghaddu albasar, kuinamisha jicho. Ukisikia kuinamisha jicho, haikusudiwi akipita Muhammad au Hasan uinamishe jicho. Kuna mtu anakusudiwa akipita mwanamke inamisha jicho. Lakini sisi ndio tunatathmini, tumekuwa TBS. Mtoto akipita kama choka, tazama, cheki yule toto anavyopita, shingo linapinda mpaka mwisho. Kama tadinu tudan, albirru la yabla wadhambu la yunsa waddayanu la yamut, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Wema hauozi, madhambi hayasahauliki, mlipaji Allah hafi. Fanya utakavyo, hivi utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Kwa kuwa ulimharish, ulimpiga piga firimbi binti wa Kiislamu, ulimpiga piga mabusu binti wa Kiislamu, akusubiri anti hujambo, salamu alaikum. Siku hizi ndio kianzio cha kuwatongoza, salamu ya Allah. Ujue mke wako na yeye Allah atamwekea kidume atakayemsumbua barabarani kama wewe unavyosumbua wake wa watu.
Dada yako Allah atamwekea kidume atakayemsumbua barabarani kama wewe unavyosumbua mabinti wa Kiislamu. Ali ibn Abi Talib alikuwa na msemo, anapenda kusema imshi waraa al-asad wala tamshi waraa al-mar'a, ni bora utembee nyuma ya simba kuliko kutembea nyuma ya mwanamke. Hili la kwanza. Raddu salam, ukisalimiwa uitike salam. Al-amru bil ma'ruf, amrisha mema. Sio unakuta vijana wanapita wanavaa vibaya, mnashindwa kuambia ittaqillah, we kijana wa Kiislamu, kwa nini unavaa hivi? Leo Mtume Muhammad akifufuliwa akakuona wewe kijana wake wa kwanza umevaa hivi, atajisikiaje? Mpe maneno mazuri. Tuwatoe vijana katika maovu kwa uslubu ulio mzuri. Kaful adha, kuondoa maudhi barabarani pale ulipokaa. Kapita mtu kaangusha takataka, amka wewe, si umeamua kukaa jobless, fanya kazi zote hizi kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweza kuwaelekeza masahaba zake. Kupoteza wakati, anasema mmoja ya wasemaji wa Kiislamu, daqatu qalbi almar'i qailatun li sahibiha innal hayata daqaiqun wa thawani, mapigo ya moyo ya mtu husema na kumsemesha mtu wake. Husema nini? Husema hakika ya maisha ni sekunde chache kabisa na dakika chache, itumie vizuri ewe kijana wa Kiislamu. Abdullah ibn Mas'ud imethibiti kwake akisema, hakuna siku ambayo mimi ninalia na kujuta ikiwa jua yake itazama na ninajua siku hii tayari nimepunguza sehemu katika umri wangu na hakuna nilichoongeza katika kheri, basi mimi ninaijutia mpaka kiyama. Ghadi sayusbihu amsi wa amsi la yusbihu ghadi. Anasema msemaji mmoja, huenda Allah akinijalia kesho yangu nikaiita jana. Leo sisi tupo ndani ya siku gani? Jumamosi. Ukifika Jumapili, au chukulia tuko Ijumaa mfano, ukifika kesho Jumamosi, waweza kuelezea jana tulikuwa Masjidu Salam, tulikuwa tukisikiliza muhadhara. Lakini anasema ghadi, kesho yangu Allah akinijalia huenda ikawa nikaiita jana, lakini jana yangu hata siku moja siwezi kuiita kesho yangu. Walidhalika jaa fi lhadithi sahih ightanim khamsan qabla khamsin. Katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema faidika na matano kabla ya kukutwa na matano. Moja ya haya matano, shababaka qabla haramika, ujana wako utumie kabla ya kufikia kuwa mzee. Ukatamani kusimama tarawih katika msikiti unaosalishwa juzu moja au mbili, lakini too late, huwezi tena. Katika ujana wako ulikuwa unaona imamu anakuzingua, anarefusha sana. Tena baadhi ya vijana wa zama hizi, wallahi, salatul jumua anasikia khatibu kashapanda mimbarini, haendi, yuko nje anapiga hadithi mpaka asikie qad qamatu sala, qad qamati sala, qad qamati sala, ndio anakuja na yeye kuja kuunga. Ndugu zangu Waislamu na vijana wenzangu wa Kiislamu, tatizo la pili la vijana wetu, tunashindwa kujua ahamiyatul waqti, umuhimu wa wakati. Allah subhanahu wa ta'ala aliapa kwa muda, wal asr innal insana lafi khusr. Wanawachuoni wameikhtilafiana, wako waliosema asri ya hapa ni kipindi cha alasiri, wako waliosema ni zamanu nabiyina Muhammad, Allah ameapa kwa zama za Mtume Muhammad. Wako waliosema ni muda, mzunguko wa masiku Allah ameziapia kwamba ndizo unazotakiwa kuzitumia ili kuweza kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi iliyo sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili katika neema alizotupa Allah, Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, hata mkisema mzihisabu vipi hamwezi mkazidhibiti. Katika neema ambazo tumeghafilika nazo kama Waislamu, as-sihhatu wal faragh, uzima na muda. Alhakum at-takathur hatta zurtumul maqabir. Tunadanganyika na wingi wa kutafuta maisha bora kidunia, ghafla tunajikuta tunakufa ghafla kabisa. Ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal. Ewe anayeshughulika sana na dunia yake, ewe anayedanganyika na nguvu zake, pumzi zake, uzuri wake, ujana wake, elewa ya kwamba umauti unakuja ghafla ghafla. Kaburi ndiyo sanduku itakayohifadhi matendo yako. Anasema as-sihhatu wal faragh, afya, uzima pamoja na muda. Hili ni tatizo la pili. Waulize waliozoea kusafiri. Ukisafiri na mzungu hata ndani ya ndege kutoka Dar es Salaam kuja Unguja dakika 20-25, huwezi kumkuta mzungu akilala tu. Utamkuta na kitabu anasoma, kafungua laptop anatumia dakika zile, anafanya shughuli zake. Ndo kachoka sana, hahitaji mpango wote ule. Mtu wa mziki anakuja anasikiza mziki, mziki ule kuwa haramu. Sisi sasa wasiokuwa Waislamu ndio wamejua umuhimu wa wakati. Waislamu wameshindwa kujua umuhimu wa wakati, lakini kila mtu ataujutia wakati wake siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika Suratul Munafiqun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anfiqu mimma razaqnakum ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Kwa nini? Faasaddaqa wa akun minas salihin. Atakapofikiwa na mauti ndo atasema ya Rab nirudishe. Na katika Suratul An'am Allah anasema walau adu walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum, na laiti hata kama atarudishwa, Allah anasema ninavyowajua watarudia yale yale mabaya yao. Mwanadamu atabembeleza sema ya Rab nirudishe, nicheleweshe kidogo, niwe mwema, niwe mcha Mungu, nitoe sadaka. Lakini walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Hapo ndipo mtu atajua umuhimu wa wakati. Jambo la pili hili, kiasi ambacho leo utamkuta kijana hana kazi, wenyewe wanasema anababaisha, baada ya kutumia muda ule kuhifadhi Qur'ani tukufu au kwenda darsa mbalimbali, atakwambia nitasoma vipi wakati mimi sina pesa mfukoni? Na mimi nataka nimwambie, ukipata pesa ndo hutosoma. Ukiwa mlala hoi na una muda mkubwa umeshindwa kumthamini Mola wako, atakapokupa ubize na mapesa ndo utamsahau kabisa. Waislamu wa Unguja, mnataka kuniambia Unguja hamna mashekhe? Hamna darsa mbalimbali zinazosomeshwa katika misikiti mbalimbali? Je, kaifa adadul hudhur, uwingi wa watu kuitika ukoje? Magharibi mpaka Isha ndio darasa zetu, sio? Vijana wako makazini, wako wapi? Na si Unguja tu, dunia nzima sasa ya Kiislamu. Kila mtu tena, kuta mtu anakwambia mimi dini sijasoma, mimi sijasoma, mambo ya dini hunibabaishi. Sema unausema jamani. Watu wanasoma Riyadhu Salihin, Bulughul Maram, watu wanahifadhi Qur'an. Wallahi hakuna kitu chepesi kuhifadhi kama Qur'ani tukufu, ikiwa utakuwa na nia tu kwa kuhifadhi. Mtu anashindwa kujua na halaka katika halaqatul Qur'an akaweza kusoma. Lakini angalia sasa hapa tulipo tu, tuseme tusimamishe vijana watano wa Kiislamu katika Zanzibar hii, tuwasemeshe Kiarabu, utasikia yani aiwa, naam naam aiwa. Lakini mguse kwenye English utafikiri Marekani, ulimi unalia kana kwamba kapigwa nini sijui. Sawa si sawa? Kazaliwa nayo Sheikh Saidi, kazaliwa nayo, kaenda sehemu panapoitwa English course, si ndio ndugu zangu? Arabic course iko wapi? Lugha tukufu ya kimataifa katika ulimwengu huu. Sisi ndio tumedhalilisha lugha yetu, na ndio maana haikuwa lugha ya kwanza katika ulimwengu wa sasa. Angalia Wachina Na hii hiho yao, hata aje nani aende popote, haongei lugha yoyote, anaongea kikwao niho, alafu mwingine anamtafsiria rais mwingine. Mpaka mimi najiulizaga, kama unajua Kiingereza sizungumza naye tu mkaokoa muda, akwambia lugha yangu muhimu mimi. Sawa si sawa? Sisi ndo tunaona ujiko kuongea Kiingereza. Yes. Yo. Zungu kala fenes. Si ndio hivyo? Si ndio lugha zetu? Wallahi imekuja hadithi katika Jami'u Tirmidhi, nikiisomaga huwa inaniuma sana. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yubghidhu kulla ja'dhariyin jawad sakhabin bil aswaq jifah bil layl himarun bin nahar alimun bi amri dunya wa jahilun bi amri al akhirah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anawachukia watu wa aina nne. Angalia wewe na mimi tumo katika hao wanne ambao hawapendwi na Allah. Kwanza, Allah hampendi mtu ambaye ana maneno machafu, mwenye kibri za hali ya juu. Sakhabin bil aswaq, mpiga kelele masokoni. Ukienda soko la matunda la masamaki, kelele zake yeye tu muda wote. Jifah bil layl, anayelala usiku kama ng'ombe, anakoroma mpaka nyumba ya saba mnamsikia. Hana cha kuamka qiyamul laili wala salatul fajri. Himarun bin nahar, kwa nini usiku analala kama ng'ombe? Kwa sababu mchana anafanya kazi kama punda. Angalieni, Mtume hatuambii tusifanye kazi, anakusudia hivi, hampi Mola wake muda, yeye na dunia na kufanya kazi kama punda. Ikifika usiku pia hamkumbuki Mola wake, analala kama ng'ombe. Alimun bi amri dunya, mjuzi katika mambo ya kidunia. Jahilun bi amri al-akhirah, na ni mjinga kabisa katika mambo ya akhirah. Hizi simu tukimpa tu bana, simu yangu imeblock, si imefanyaje, pata cha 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 cha, hiyo anakufungulia. Mpe laptop dakika mbili utafikiri vidole vya shetani vya jini, cha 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 cha, kafungua. Mpe mashaf, mwambie nitolee sura inayoitwa Suratul Hijri, atahangaika mwaka mzima, anakwenda huku anarudi huku anakwenda huku, hajui. Jamani vijana, ninayosema sahihi sio sahihi? Ukijua sana dunia kuliko dini, hilo pia ni tatizo. Allahu akbar. Alimun bi amri dunya, ni mjuzi sana katika mambo ya kidunia. Jahilun bi amri al-akhirah, lakini ni mjinga katika mambo yanayotaallaq na akhirah. Ina maana muda unao hapa ulipo, una uwezo wa kusoma. Vijana wangapi ambao sisi tunawajua, unaweza kwenda sehemu pakaanza kusoma Qur'ani, labda ruqya au chochote, alafu anaambiwa wewe utasoma Suratul An'am mara mbili. Anakwambia Sheikh Samani, tafutia An'am. Unatamani hata kumpia kibao kizuri cha usoni. Kitabu cha Mungu unapewa, hujui jinsi ya kufungua, hujui sura iko wapi. Lakini we mpe tu kitabu chochote tu, mpe kamusi ya Kiingereza, mwambie nitafutie neno hili, utafikiri kazaliwa nayo, dakika mbili anakutolea na neno maana yake ni hili. Mwambie ingia kwenye Facebook, dakika mbili anaingia. Kuchati anaweza, vidole mpaka vinapata sugu kwa kutuma message, kuchati saa 6 usiku na watoto wa kike. Wengi wao manake tunawazungumzia. Ndugu zangu Waislamu, tatizo lingine la vijana wetu wa zama hizi kutokuwa tayari kusoma ilmu yetu ya dini. Wallahi, msomaji bora Mtume amemuelezea katika Sahihu Muslim hadithi ya Uthman bin Affan pale aliposema khairukum, mbora wenu, man taallama alfaransiyata, mwenye kujifunza French, sio? Khairukum, mbora wenu, man taallama alinjiliziyata, mwenye kujifunza Kiingereza, sawa. Khairukum man taallama kompyuta, nani mbora wetu? Man taallama alqur'ana wa allamah, ni yule atakayejifunza Qur'ani na akaifundisha. Nilipokuwa raha leo jana, nilikwambieni ya kuwa ukimkuta mtu anasema yeye anajua, yeye hivi na hivi, kwenye Qur'ani ni mweupe, elewa ya kuwa bado hana chochote, kwa sababu katika Suratul Ankabut Allah amewaelezea sifa za wasomi, akasema wamehifadhi Qur'ani katika vifua vyao. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilma. Qur'ani ni aya zilizo waziwazi zimehifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Kama huna Qur'ani wewe, hata kama una digrii ngapi, wewe bado ni mchanga tu katika ulimwengu wa sasa. Walidhalika katika Sunan Abu Daud na katika Jami'u Tirmidhi wa Sunani Abi Dauda imekuja hadithi, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharab. Angalia Mtume alivyokuwa na hikma. Hakusema yoyote ambaye hakuhifadhi Qur'ani yote, akasema yoyote ambaye hana chochote katika kifua chake, yani kifua cheupe kabisa, hata juzu amma hana, basi kifua kile ni sawa na jumba bovu. Alafu kumbuka ya kuwa siku ya Kiyama watu watapandishwa daraja, si kwa uhodari wa kuendesha gari, uhodari wa kuwajua waheshimiwa, uhodari wa kujua mitandao mbalimbali, uhodari wa kushindania simu za mkononi. Anasema Mtume ni uhodari, kila mtu ataambiwa iqra was'ad warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna akhira manzilaka alyawma inda akhiri ayatin tatluha au kama jaa. Ambia haya sasa imefika zamu yako wewe, sogea fulani bin fulani, umeokoka, umepita, unatakiwa kwenda peponi, ngazi hizi panda, anza kusoma ulizohifadhi katika Qur'ani sura, pale utakapoishia ndiyo nyumba yako. Mwenzangu mimi ndio umehifadhi tabati yada kuanzia Qul a'udhu birabbin nas mpaka tabati yada suratul Masad, kwa sababu zinasomwa sana kwenye tarawih hizi, zinarudiwa rudiwa, basi pengine nyumba yako inaweza ikawa katikati ya ngazi tu, kaa hapo hapo kwenye ngazi, si mwisho wako pale utakapofikia kusoma. Jamani, tuzinduke jamani. Salu shababa shababa al-asri kam hafidhu min surati al-asri au min surati al-qalami wa kam hadithan li khayri al-khalqi qad fahimu wa huwa al-musaddaqu ba'da al-wahyi fi al-kalami والراشدون نسوا أسماءهم وهم كالشمس في القيم أو كالبدر في الظلم لكنهم حفظوا الأفلام ماجنة معنى ولحنا وتمثيلا بلا كئم واشتروا بمال الله أشرطة وصنعوا له صنوف اللحن والنقم وفي المقاهي جموعا لا تصدقها وفي المساجد لا تلقى سوى الهرم وفي الملاهي ودور اللهو مفسدة يسعون لها شوق كالشوق للحرم. Ni mshairi mmoja wa Kiyemen anasema, hebu waulizeni vijana wa zama hizi wamehifadhi nini kuanzia Suratul Qalam, Suratul Asri mpaka Suratul Qalam? Hadithi ngapi za Mtume sallallahu alayhi wasallam walizohifadhi kichwani? Masahaba wangapi wanaowajua? Leo ni wachache. Ukimwambia ndugu yangu njoo nitajie al-asharatu al-mubasharatu bil janna, masahaba 10 waliobashiriwa pepo, nitajie. Mtihani. Hata ile miezi ya Kiislamu basi, miezi ya Kiislamu 12 ina majina yake. Kuta mfungo fulani, mfungo fulani, hizi nadhani ni lugha tu za Afrika, lakini zile zina majina yake, imekuja katika Uislamu, tunazijua zote. Mtu kama anajua Shaaban kwa sababu ni jina la mtu, Ramadhan jina la mtu, Shawwal jina la mtu. Ukifika kwenye zile Jumadul Ula, Jumadul Akhir, wanarudi kwenye mfungo, mfungo pili, mfungo tano, mfungo sita. Lakini mwambie turudi kwenye kizungu, hata kupiga Januari, Februari, nani, Disemba, Disemba, haisi, zote anakwambia. Sasa huyu ni mjuzi katika mambo ya kidunia. Jamani, hata miezi ya Kiislamu tunashindwa kujua kwa majina. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Sasa wewe mwambie, siku moja nilisikiliza muhadhara wa sheikh moja, doktor katika fiqhul muqaran katika zama hizi, kijana matata sana, na Allah tujalia sisi wa Tanzania, baada ya kumwomba kututembelea miaka miwili iliyopita, Nafasi yetu tumeipata tarehe 1 mwezi wa 7, kesho kutwa biidhnillah atakuja Tanzania, na ana siku 8 tu, na insha Allah tumempanga na Zanzibar tutamleta ili aje kutupa faida. Anaitwa Dr. Muhammad Al-Arifi, ni shekhi mkubwa sana, anafahamika katika channel kibao za Kiislamu, huwa akizungumza. Nimemsikia siku moja anasema amekwenda Riyadh, Saudi Arabia. Sisi tunaposikia Arabuni tunachukulia kuna dini sana, lakini wenyewe wanakuambia Afrika mmetushinda. Na sisi hatutaki kupeana vichwa, kila mtu ana kichwa chake hapo. Ukimwongezea cha pili tutapasuka wote humu ndani. Bora tukandemizane kandemizane hivyo hivyo, mtu anaweza kuzinduka na akaendeleza mazuri zaidi. Anasema amekwenda katika jamia, anazungumza na wanafunzi ambao wako university, akawaambia nitajieni wake wanne katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana akaanza kugombania, akatajwa mke wa kwanza Khadija. Sheikh akasema naam, Khadija wa kwanza. Wa pili Fatima, Mwarabu huyo Msaudia. Sisi tunawafagilia, tunaona anajua dini kuliko sisi. Sheikh akasema nilikunja uso mimi kuwatisha. Nikamwambia la, mtoto wake huyu. Akasema doktor, sasa hivi nimemkumbuka. Nani? Amina, mama yake eti ndo mkewe. Sisi pia tunao humu ndani au hamna humu ndani mashekhe? Lakini mwambie kwambia kina Janet, kina Shakira, kina nani wale? Nani? Kina Messi. Atakwambia Messi ana umri gani? Tena mimi wananishangazaga akisemaga mdogo tu, ana miaka 18, njemba nzima miaka 30 anaonekana. Wewe unasema miaka 18. Umezaliwa naye wewe? Historia inaonyesha hivyo. Anaongoza kwa mabao, angalia vibao vinakusubiri kaburini. Anaongoza si kwa kushinda magoli, ana bilioni kadhaa, yani mpaka pesa. So zako zake wewe unazijua na ngapi? Njoo sasa katika ulimwengu wa Kiislamu. Sema tu Imam Shafi amekufa akiwa na umri gani? Hapo mtihani. Mtihani mkubwa. Au mtu muulize tu katika wake wa mtume wako ambao wamekalia eda na wako ambao wametangulia kufa kabla yake, wangapi aliowazika kwa mkono wake? Kazi ipo. Atakwambia Khadija kwa sababu yule maarufu, wa pili mtu hamjui. Waislamu, kama ndio hali yenyewe hivi, ulimwengu wa sasa hatuwezi kuitawala hata kidogo. Ikiwa dini yetu tu tumeshindwa kuijua, acha dunia. Ni mtihani mkubwa kabisa. Kwa hiyo tatizo la pili, vijana wetu kusoma dini hawataki. Wanaona kwamba kusoma dini udarweshi, kuhifadhi Qur'ani, utapata nini? Utaajiriwa wapi wewe? Utakaa msikitini, utasubiriwa kusali tarawih na sauti yako ya bayati, ya sika, ya nahawandi kuisha. Lakini mimi nataka nikwambieni kitu kimoja, adunia tataqallab, dunia inabadilika. Baada ya miaka kadhaa wasomi wa dini ndio watakuwa wanamata kuliko wasomi wa masomo mengine. Wallahi mtaniambia, aliyehifadhi Qur'ani sasa hivi ana thamani. Sasa hivi tu nenda katika maeneo ambayo kuna Qur'ani utahisi ana thamani kuliko. Mimi nilikwenda 2001 katika mashindano ya Qur'ani nchini Iran. Wallahi mshindi wa kwanza kutoka Chad, kijana alikuwa anaitwa Hussein. Alisoma qiraa ya Warsh ambayo sisi hatukuizoea kuisoma. Unajua alipata zawadi gani? 71,000 dola za Kimarekani. Hujajenga nyumba? Maisha sio super tena hapo. Sasa wewe mpira yenyewe uchezi, pesa za kina Messi, wewe kazi yako kushangilia tu, huna fani yoyote. Jamani, tusidharau dini yetu. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Allah akimtakia khairi mtu yoyote yule, anamzindua katika dini, humfungua fahamu yake katika dini, humpa ilmu ya dini, sio ilmu nyingine. Sina maana ya kuwa tusisome ilmu hii inayoitwa kizungu sijui ya kidunia. Mimi nachukulia zote ni ilmu ambazo zina faida duniani na akhera, lakini alquranu awalan, ad-dinu awalan, dini kwanza, Qur'ani kwanza, hadithi za mtume kwanza, alafu yaje yafuate hayo mengine. Kwa hiyo hii ni tatizo la tatu katika matatizo yetu vijana wetu wa zama hizi. Ama tatizo la nne, rufaqau as-su. Vijana wetu wengi wamepatwa na matatizo ya kupata marafiki wabaya, na Qur'ani imezungumzia rafiki namna alivyokuwa mbaya. Katika sura Az-Zukhruf Allah anasema al-akhillau yawmaidhin ba'duhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin.
Marafiki siku ya Kiyama watashikana mashati, wao kwa wao watakuwa maadui, wanawapigana, wanapigana vita, isipokuwa marafiki ambao tokea duniani urafiki wao ulijengwa kwa msingi wa uchamungu na Uislamu. Inna waliyakumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salah. Allah anatuambia hakika kipenzi chenu nyinyi ni Allah, wali wenu, rafiki wenu ni Allah na mtume wake na wale walioamini na wanaosimamisha sala tano. Kijana wa Kiislamu unataka kumchagua rafiki, sharti awe anasali sala tano, sharti awe mu'min, wa illa as-sahibu sahibun. As-sahib kwa sad, sahib kwa sin. Maana yake rafiki humvuta rafiki yake upande wake. Vijana wangapi tulikuwa tunawajua walikuwa wazuri na imani na nuru katika sura zao, lakini baada ya kuhama jobless kwenda katika jobless nyingine, anaanza kujifunza kupiga fegi, anaanza kula mirungi miraa, anaanza vitu kidogo kidogo, kisha washikaji wanamwambia usitaki kutuletea zako wewe. Wewe kama uwezi chukua taimu zako hapo, usikaekae hapo. Na yeye anataka kuiga, anataka kuonekana hamwangushi rafiki yake, anajaribu kidogo kidogo, mwisho ukikutana naye wallahi uamini kama huyu ndo tulikuwa naye tarawih, alikuwa akitoa machozi akisikia Qur'ani ikisomwa. Ghafla ana chenji, kwa sababu marafiki wana uwezo mkubwa kabisa ya kupotosha marafiki zao. Almar'u ala dini khalili, Mtume Muhammad huyo anasema kila mtu hufuata tabia za rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi mmoja wenu kabla ya kuchagua rafiki amchague ni nani kwanza rafiki nitakayemchagua. Walidhalika katika msemo fulani hivyo wa kisalafi, asalafu salih walikuwa na msemo, walikuwa wanapenda kusema isal anil jari qabla ad-dari, kabla ya kuhamia sehemu usiulizie uzuri wa eneo unaokwenda, kama ni bichi, kama ni sehemu ya hai hai, usiulizie kwamba hii sehemu mashallah kiwanja milioni 100, uulizie kwamba kiwanja kile kipo karibu na mtu gani, jirani gani nitakaa naye, kwa sababu anaweza kukuambukiza. Anasema mmoja ya wasemaji, man asha ma'a qaumin 40 yawman sara mithlahum, ukikaa na mtu siku 40 lazima tu utaiga baadhi ya vitu vyake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuhusia wewe kijana wa Kiislamu aliposema la tusahib illa mu'minan, usichague rafiki isipokuwa aliyekuwa mu'min. Wala yaakulu ta'amaka illa taqi, na chakula chako usikubali isipokuwa mcha Mungu. Mtu mmoja anaweza akasema, Sheikh, mimi ninaweza naweka naye urafiki ili nimvute nimbadilishe. Kumbuka ya kuwa yeye ana msaada mkubwa wa Iblisi. Angalia, anaweza akakuvuta wewe akakuharibu. Kama ni yako ni hiyo, istain billah, mtake Allah msaada, mweke karibu, msemeshe, mvute msikitini, huenda ukamwokoa. Lakini ukiona kwamba huyu tunakokwenda huyu ni sugu, anaweza kaniteka mimi, achana naye kabisa. Rafiki wa kukushawishi twende usiku wa manane disco, sehemu za kujirusha, twende tukatafute watoto wa kike, twende sehemu fulani tukafanya hivi tukafanya hivi, huyo sio rafiki mwema. Angalia Qur'an inasemaje katika suratu Al-Furqan pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, kumbukeni siku ya kiyama mtu dhalim atang'ata mikono yake. Kawaida mtu anapojuta huwa anang'ata nini? Kidole. Lakini Qur'an haikutaja kidole. Qur'an haikusema yauma ya'addu adh-dhalimu ala asabi'ihi, kumbukeni siku ambayo dhalim atakavyong'ata vidole vyake. Kasema yadai, pamoja na kwamba inakusudiwa vidole kwa balagha ya Qur'ani tukufu, lakini hii ina maana kwamba atang'ata vidole vyote. Kujuta ni kidole kimoja, na mtu aking'ata vyote manake ni majuto ya hali ya juu. Atasemaje? Ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Waliokataa sunna zama hizi, Waliokumbatia bid'a mbalimbali zama hizi na kuzitetea bid'a kwa hali na mali zama hizi, wallahi siku ya kiyama watajuta, wasema laiti, laiti ningechagua njia ya sunna, laiti ningekubali kufuata mienendo ya Mtume Muhammad. Ya wailata laitani, najuta tena mimi, laitani, laiti mimi lam attakhidh fulanan khalila, laiti nisingemfanya fulani bin fulani kuwa rafiki yangu. Leo unampenda, leo uko tayari kumthamini rafiki kuliko kaka yako, baba mmoja mama mmoja. Leo baba yako akitaka kukusema umsikilize, anapitia kwa rafiki yako. Aibu iliyoje! Njoo bwana, mwambie atakusikiliza wewe, anakuthamini wewe rafiki kuliko baba yake mzazi, kuliko ndugu zake wa damu. Lakini siku ya Kiyama, dhalimu atakapoingizwa motoni kuadhibiwa kwa madhambi yake, atajuta, atang'ata vidole, atamtaja rafiki yake kwa jina, anasema laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti fulani bin fulani nisingemfanya kuwa rafiki yangu. Kwa nini? Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, yeye ndio sababu ya mimi kupotoka. Lakini leo mama anakwambia, mwanangu fulani sio mtu mzuri, fulani nasikia anapiga fegi, usiwe naye karibu. Ah, mama naye bwana, haya maneno ya kike haya mama bwana, achana na mimi, bibi mkubwa naye bwana kachanganyikiwa bwana. Lakini siku ya Kiyama utasema ni kweli, fulani ndio chanzo cha mimi kupotea. Mimi nilijiwa na ukumbusho waziwazi, Qur'ani na Sunna, mawaidha mbalimbali, lakini fulani yeye hata siku moja hajawahi kuniambia twende tukaswali, twende tukafanye kheri. Yeye ndio kanipotosha. Wayemen wanasema kalimati ya ret matibni bait, ya laitani laitani laiti laiti ningekuwa, laiti ningefanya. Laiti haitosaidia tena chochote, imeshapita, too late. Tatizo la nne katika matatizo ya vijana wetu wa sasa, hawajui rafiki wa kumchagua ni nani. Anavyoingia kichwa kichwa kwa mtu ambaye hana maana, huenda ikawa sababu ya yeye kupotea na rafiki kumteka. Nanyi mnajua wangapi walioharibika kwa sababu ya kupata marafiki wabaya. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala awalinde vijana wetu wa Kiislamu na marafiki walio wabaya. Mwisho kabisa, ndugu zangu, tatizo la tano katika matatizo matano ambayo leo hii nimewaandalia, at-taqlid. Vijana wetu wengi wana tabia ya kuiga vitu pasina kuangalia uzuri wake na ubaya wake, hasa kile kitu kikiwa cha kisasa sasa, hataki yeye kupitwa na wakati. Na Uislamu umetufundisha, Allah anasema waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsah walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Yeyote mwenye kukataa kufuata mila, desturi, thakafa, utamaduni, nidhamu isiyokuwa ya Nabiyullah Ibrahim, huyo ni mpumbavu wa nafsi. Katika Suratu Nahli Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, sisi tunajua Muhammad ibn Abdullah ni khairu khalqillah, ni mbora kuliko viumbe wote. Ibrahim hampati wala Musa wala Isa, lakini kaambiwa thumma auhaina ilaika anittabi' millata Ibrahima hanifa, wewe Muhammad tunakuletea wahi, amri kabisa, ufate mila za Ibrahim alayhi salam. Sisi leo tunaacha mila zetu, thakafa zetu, tamaduni zetu, kisa tunababaika na wasiokuwa Waislamu. Dr. Aidh ibn Abdullah Al-Qarni anapenda kusema hivi, minhum akhadhna al-uda was-sijara wala na'rifu kaifa nusallihu as-sayyara. Kupitia kwa wa magharibi, wa magharibi ndio waliotupotosha sisi, na si Waafrika tu, hata Arabuni. Tunajifunza kutoka kwao mabaya, mazuri tunashindwa kuyachukua. Kwa mfano akasema minhum akhadhna al-uda was-sijara, kupiga gitaa, mziki tumejifunza kutoka kwao, kuvuta sigara tumejifunza kutoka kwao. Nyinyi mnajua baadhi za nchi za Kiulaya sasa hivi zinafanya mpango kupiga stop sigara, si mnajua hilo? Na Wakali katika sheria, uruhusiwi kuvuta katikati ya watu wengi. Wao ndio wametuletea. Lakini sisi kuchukua mazuri yao ya kutengeneza kompyuta, magari, mandege, tunashindwa kuchukua yale mazuri, tunachukua mabaya kutoka kwao. Akasema mwanachuoni mmoja, angalia wanavyotuharibu. Dada zetu wanaotengenezea viatu ukubwa wake sawa na tofali. Wallahi siku moja nilijaribu kuvaa kiatu cha mke wangu kirefu hivi, karibia nivunjike mguu, nimeshindwa kunyanyua mguu. Nikasema kuanzia leo hamna kuvaa hii haramu hii. Na ndio maana dada zetu akiolewa sasa hivi anachelewa kupata mtoto, anadhania karogwa. Kizazi kile kumbe kwa kuvaa vile viatu virefu pengine imeshuka. Tazameni sasa hivi wazungu mnao hapa Unguja, hawakosekani hapa. Mimi nimewakuta mpaka Lamu huko, mji wa maimamu ushaanza kuharibika huko. Nilipita sehemu panaitwa Watamu, Waislamu wakanikaribisha msikitini dakika 15, angalau dakika 15 tupe mawaidha. Nikauliza swali, shekhe, wa magharibi wanakuja sana katika ardhi yetu hii, Watamu ni pahala pazuri, wanaongoza wazungu kwa wingi. Sasa wananunua majumba yetu, wanaweka mabaa, magesti. Shekhe, tufanye nini? Nikawaambia, jamani, wa kwanza kulaumiwa ni nyinyi mnaomiliki hizi ardhi. Kwa nini mnawauzia ardhi zenu? Sisi ndo tumewapokea. Sisi tukisema, tukiwaambia watoto wetu, ya ayuha namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junudu wa hum la yash'urun. Kila mtu akiwaambia watoto wake, ingieni ndani bwana, hawa msiwakaribie. Tukiwaambia watoto wetu wa kike, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, tulieni majumbani. Wakakosa mtu wa kumpokea, wakakosa mtu wa kuwapa maneno mazuri, wakakosa mtu wa kuwaonyesha sura nzuri, watajisikia aibu, wataondoka. Sisi ndio kwanza tunajifunza Kitaliano mpaka lugha yao. Nikaingia Lamu, nikakuta vijana wanafuga rasta wengi wao. Nikamuuliza mtu mmoja, akasema mzungu akija Lamu akikukuta huko na rasta, anajua wewe sio beach boy, sio, hawezi kukuchukua kwenye mambo yake. Mamlaka husika zitalaumiwa duniani hadi akhera. Lakini sisi pia Waislam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sisi ndio wenye viwanja, hatujalazimishwa kuuza viwanja vyetu. Sisi ndio tunaongoza kwa kujenga mahoteli, lengo upate pesa, kwa sababu watalii wanalipa sana. Tatizo ni la kwetu sisi. Sisi tungesema hakuna kitu kama hicho. Gesti zetu aingie mtu mpaka awe na cheti cha ndoa, hakuna kuingia na pombe. La dhaqat alaihim al-ardu, wangejisikia dhiki, wangekimbia, wangesema kule bwana kuna ushamba mtupu, hamna maendeleo ya kisasa. Ndugu zangu Waislamu, kuiga. Angalieni sasa hivi mkikutana na wazungu ukienda Forodhani wanavaa ndala. Sisi mabuti makubwa mpaka mwisho unaanza kupata nafunza. Tunaiga wao. Lakini wao wanakuleteeni nyinyi, wao hawavai vile vile. Angalia kila wanacholeta chenye madhara wao hawatumii, wanatuachia sisi hapa. Hata hao watalii waliopo hapa sasa hivi si wengi wanaotumia sigara, wanatumia mapombe na mambo mengine. Wanajua kwamba hii sio, hii tunawasukumia Waafrika mwende mkaumie. Sisi tumekuwa wa kuiga. Angalia vijana wa Kiislamu zama hizi, utamkuta mtu kajichora. Kachukua kwa nani hiyo? Kachora nini? La ilaha illa Allah. Kachora nini? Nyoka. Na Mtume anasema kuna nyoka ana vichwa saba anawasubiri watu nani kaburini. Anamgonga mtu kila mara kila wakati wa sala. Kajichora nyoka. Sasa njoo kichwani, subhanallah. Kibwenzi kimesimama. Utafikiri boti ya Bakhresa inataka kuondoka Dar es Salaam. Mahereni, mapuli, manini. Sasa hivi wanajiita masharobaro. Na kila mmoja sasa hivi ndio anavyoongea, anaongelea pwani. Yo, babu, nataka mrija. Na ndio lugha ambayo inapendwa sasa hivi. Yuko kafidodido kamoja hivi ukaekti kitu basi kila mtu ana nani, anamfuatisha yeye. Siku moja niliwahi kutoa wito kupitia katika mimbari ya veterinari kule kwetu Dar es Salaam Temeke.
Kwa yule kijana aliyeanzisha kuimba mziki akiwa ana kiremba. Viremba vinafahamika ni vazi la heshima la Kiislamu kwa niaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na kiremba cha kijani, cheusi, cheupe, hakuna asiyejua hilo. Sasa leo mtu anaimba mziki na wote wana viremba. Nikasema kuna mwanamuziki mmoja ndio alioanzishia mpaka watoto wa kike kapiga jinzi. Unajiuliza, shekhe alivaa, alivalishwa, atavua, atavuliwa, lakini ana kiremba kakipachika hapa. Imekuwa show. Waislamu mpaka tunachezewa. Angalia muziki wanaoimba siku hizi, Ahmada umeelewa, Ahmada umeelewa, mbona useme Nyerere umeelewa? Na sisi tunafurahi. Mwanzo walianza kuvaa vikoi, ikaonekana hii sio vazi la Kiislamu, utamaduni wa Kizanzibari. Tukasema wallah, haya twendeni kidogo kidogo, kanzu zimechukuliwa siku hizi, nyimbo zinaimbwa la makanzu, tunakwenda hivyo hivyo, si tumelala tu. Viremba sasa vinapachikwa hapo na mtu anaimbia yo ya. Na sisi pia tunaongoza vijana wa Kiislamu wanaona aibu kuja na viremba siku ya Ijumaa kuja kusali na vazi rasmi, lakini hawaoni tabu kupiga jinzi na buti moja nzuri sana na kile kiremba pale. Anajua hawakilishi Uislamu pale, anawakilisha kikundi cha yo ya. Ama ukija kwenye suruali lake, subhanallah, utafikiri amekosa mkanda, suruali linadondoka, alafu kile kidondoka ajifanya anairudisha juu, KK ndio naita kuiga kote huko. Hawa watu tusiwalaumu sana, kama Iblis. Iblis kwa kiyama katika suratu Ibrahim, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum. Iblis watu watakapoanza kumpiga mawe ndani ya jahannam, sasa jamani, mimi ushaye kuniona mimi wewe? Wewe unanilaumu ushaye kuniona mimi? Nishaye kukamata mkono kwamba twende ba? Nishaye kukusimamia mlangoni msikitini nimekwambia usiingie ndani. Sasa unalaumu nini mimi? Mimi bana nilikuwa nakupambia mambo tu. Wewe mwenyewe ulikuwa unakuja kunifuata. Na hao watu wakwambia wewe unanitakia nini mimi? Mimi nimekushika mkono? Mimi nimekuvaa hereni? Mimi nimekwambia nyoa sio unyoaji wa aina gani? Wewe mwenyewe umeniiga na ushamba wako. Hili ni tatizo la tano miongoni mwa matatizo ya vijana wetu wa Kiislamu. Vijana wa Kiislamu, naomba nitoe wito kwenu. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote mwenye kujifananisha na watu fulani atafufuliwa siku ya Kiyama pamoja na huyo, yuko pamoja naye. Almar'u ma'a man ahabba, kila mtu atafufuliwa siku ya Kiyama na yule aliyompenda. Sisi tunao uwezo wa kuwabadilisha wao wakafata tamaduni zetu za Kiislamu, hata kama zitaonekana hizi ni za Kizanzibari, lakini madama Uislamu unakubaliana tamaduni ile, waache na wao waige, sio sisi wao tuwaige. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri muda umekwenda sana. Wakati namalizia kukamilisha muhadhara wangu, na kuombeni sana tuzifanyie kazi matatizo haya matano ambayo baadhi ya vijana wetu wanayo, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze vijana wetu, awajalie kuwa upande wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sio upande wa Iblis na timu yake insha Allahu ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo sikuyategemea kusema kweli, Unguja si mara yangu ya kwanza nakuja, nimekuja sana kimuhadhara pia nishakuja, lakini haikuwa rasmi hivi. Naweza kualikwa kwenye jitimai nikaenda mara moja, mada moja, siku ya pili nikageuza. Lakini Sheikh Nasr Bacho, sheikh wetu, sheikh maarufu mkongwe aliyodumu katika da'wa takriban zaidi ya miaka 20, farisul mimbar wal kalima, alipokuja Dar es Salaam kututembelea yeye na mwanafunzi wake Sheikh Said Gwiji almaruf na Sheikh mwingine Murtaza, tukapata umwaliko. Wallahi ukweli kabisa nilikuwa nawekeza sana nchi zingine za Afrika. Nimekwenda Burundi, Rwanda, Kenya, sijui Nairobi, sijui wapi. Huku naona ni kama Dar es Salaam tu, jirani jirani, iko siku yote tunakwenda. Kama vile Allah kanipumbaza fulani. Lakini wallahi toka nimeanza kukanyaga mpaka leo sijui kwamba Haya mapokezi ninayoona, wingi wa watu nauona, kiasi ambacho najuta sasa, nasema siku tatu hazinitoshi, lakini insha Allah nitarudi siku nyingine, itakuwa ni wiki nzima kwa ajili ya da'wa. Na mimi nitakuwa shahidi kwa atakayesema Zanzibar bwana imeharibika sana, nitawaambia sio sana kihivyo. Mimi nimeona vijana mashallah, afu bahati nzuri wote hawana vibwenzi hapa. Yuko kijana mwenye kibwenzi anataka kuika hapa. Alhamdulillah, hakuna aliyomwaga mwiga Ronaldo wala Ronaldinho humu ndani. Alhamdulillah. Kingine ambacho kimenisikitisha huyu kijana Sheikh, samahani ndugu zangu, mniwe radhi, hebu njoo kwanza. Huyu bwana kanifuata pale tulipofikia. Kwanza siku moja kanipiga simu kwa shekhe wake, hebu funga vizuri kwanza wakuone Waislamu. Miongoni mwa mitihani ambayo Allah amenipa mimi nachukulia ni mtihani, hawa vijana wadogo wadogo kuibuka ibuka kuhifadhi baadhi za khutba zangu. Subhanallah, Allah asije akatupa ghurur tu binadamu sisi ukajiona wewe ndio wewe. Ndio maana mimi nahesabu huu ni mtihani kwangu. Dar es Salaam wako wanne, sijui wako wangapi, Mombasa wako, Zanzibar leo nakuja huyu anasema bana Sheikh, mimi kuna vipande vyako fulani nimevihifadhi, chonde chonde nataka niisome mbele ya Waislamu. Ikantia hamasa sana. Huenda wa Dar es Salaam na wao wakaona kweli si kama mnavyosema Zanzibar pako hivi, hapana. Kwa hivyo naomba kwa ruhusa yenu, shekhe mdogo huyu ni mruhusu akae hapa atuambie hayo anataka kutuambia.
Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb ya man ja'ala fi samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah وصف نوحا بأنه كان أوابا صبورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وكلم موسى تكليما، وقال ليحيى يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وأرسل الحبيب شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عصيا. لقد قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا, enyi ambao mlioamini, la taakulu riba adhafa mudhaafa, msile riba kwa kuzidisha na kwa kuzidisha. Wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, huenda mkafanya hivyo mkafanikiwa. Alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatahabbathu ash-shaytanu minal mas dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Alladhina yakuluna riba, hakika wale ambao wanakula riba, la yaqumuna, hawatonyanyuka. Hatonyanyuka mtu kidunia na kibiashara na kiutajiri na kimali, hatonyanyuka hata utakapomuona kapanda kwa kasi, lakini Mungu ameahidi ataporomoka kwa kasi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nadhani hili tangazo au advertise inawekwa katika Radio Imani, sio? Na Radio Nur pia eh? Wallahi hii ni neema kubwa vijana wetu kufikia hatua sasa. Hii inaonyesha wanasikiliza mpaka wanapenda, mpaka wanahifadhi. Kwa sababu ili upate kuhifadhi, kwanza sikiliza, alafu upende, alafu ndio uhifadhi. Alhamdulillah, mimi naamini kabisa kizazi chema kabisa kipo na kitakuwepo biidhnillahi taala. Hii ni moja ya alama zinazoonyesha kuwa, kwa sababu wao wenyewe huwa wanajiita Kishki mdogo. Ndugu zangu, huyu naye tutamuita sasa hivi Kishki wa Zanzibar, kwa sababu kule Mombasa yuko mmoja anaitwa Samir, Dar es Salaam yuko Nadim na mwingine Sef na wengine Musa na Samir mwingine, na nafikiri mikoani pia wako wanaopiga simu na wao wanasema hivyo. Alhamdulillah, yote haya ni kutokana na neema ya Uislamu. Ndugu yenu mimi naitwa Nuruddin Muhammad Ahmad Al-Ahdali, lakini nimekuwa maarufu kwa jina la Nurdin Kishki kwa sababu kwanza nimesoma kwa Wamisri, pili tokea 95 nilianza kumpenda sana Sheikh Abdul Hamid Kishki, kwa sababu ukitaka kuwa dai ukimsikiliza yule bwana atakupa mengi mazuri na njia zilizo nzuri, kwa sababu shekhe aliwahi kupewa certificate kuonyesha kwamba yeye ni khatibu nambari 1 kimataifa ulimwenguni, japokuwa ni kipofu. Nikienda Misri katika mashindano ya Qur'an, nikienda Saudi Arabia katika mashindano ya Qur'an, mimi nanunua kanda zake tu. Safari moja naweza kununua kanda 80, 90, 100. Nimekuwa kama mwenda wazimu sasa. Sasa kila nikizungumza wakati naanza da'wa 96 nazungumza kwa kumwiga Kishki. Siku hizi ndo tumeshakwisha, wala hatuigi chochote. Sasa wakati huo wenye kumjua kanasema, we kama Kishki unaongea kama Kishki, kama Kishki, kama imekufa ikawa Kishki. Sasa nami nasema alhamdulillah kwa kupewa laqab na kunya ya shekhe mkubwa kama yule. Alhamdulillah, sikuitwa figo wala maini, alhamdulillah. Kwa hivyo kwa yule ambaye alikuwa hajui ajue hilo. Na mimi nilikuwa natamani Sheikh Nasor ndo aitwe Sheikh Nasor Kishki, kwa sababu katika wapenzi wa Kishki yeye peke yake ndo ametushinda sisi, kwa sababu ni mtu pekee ambaye ameweza kutafsiri darasa zake neno hadi neno, kaseti zake, vitabu vyake, kiasi ambacho mimi ambaye nasikiliza na hifadhi, nikisikia CD fulani ya Sheikh Nasor najua hii nimemsikia Kishki anaongea vile vile. Sisi tunachukua tu ibara, mashairi yake, maneno yake makali, maneno fulani hivi na hivi, hatumwigi ile ipasavyo. Lakini yote ni kheri, na huyu kijana inshallah tutawasiliana na mwalimu wake aje Dar es Salaam siku moja tuwakutanishe wote, tuwafanyie mashindano, kwa sababu siku moja tumewafanyia mashindano ikitaka kujulikana nani zaidi katika msikiti mmoja Kinondoni unaitwa msikiti wa Mtambani maarufu sana, akashinda mmoja anaitwa Musa. Waislamu wakampa zawadi, akapewa albamu ya Qur'ani nzima na zawadi zingine. Kwa hivyo shekhe, hebu jiandae, kule kidogo kuna vijana wako ngangari insha Allah. Ndugu Waislamu, nawashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri, kwa ukarimu wenu, subhanallah, kwa kunipa nafasi kama hii ambayo sikuitegemea mtu kama mimi ningeweza kuipata, nilivyokuwa nikichukulia, kumbe sivyo kabisa. أسأل الله العلي العظيم الذي جمعنا في هذا المسجد المبارك أن يجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم رد شباب الإسلام إلى الإسلام ردا جميلا، اهد شبابنا واهد بناتنا واهد أولادنا وردنا جميعا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا، وردنا إلى القرآن ردا جميلا. باعد بيننا وبين إبليس وذريته كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.
يا أخي ادنو مني لا تدعني يا أخي، يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي ودربي يا أخي، يا أخي يا أخي. ادنو مني لا تدعني يا أخي، يا شقيق الروح مني يا أخي، يا
Utaita jina wewe.